Single Again ndo nyimbo bora duniani sasa hivi, sio Afrika. Single Again ni nyimbo bora duniani na bado inaendelea kufanya vizuri baada ya kutiwa Ruga mle ndani. Babu vipi? Sio nani, sio nani. Afrika Mashariki yote nyimbo ambayo itaishi muda mwingi sana, nyimbo ambayo itakuja kuleta vikombe vingi sana kwenye kabati la Harmonize ni Single Again. You know what I'm saying, my friend? Usiniulize tena maswali yako ajabu ajabu. Hiyo Shu kamfuate mtu mwingine umuulize. Umenyelewa sijui? Nyimbo bora duniani, nyimbo bora Afrika Mashariki, nyimbo ambayo hamna msanii yoyote. Hata Harmonize sidhani kama anaweza kavunja rekodi hilo nyimbo tena. Sidhani. Single Again imefika hadi nyumbani kwa Rick Ross. Sawa bana. Januari mpaka 9 hii. Msanii mwenye hit kali ni Makonde. Msanii aliyepiga show za kimataifa mzuri, hata P Diddy akaangalia, ni Harmonize. Sawa. Msanii anayejibrand vizuri kuanzia mavazi mpaka harakati zake za maisha ni Harmonize. Full stop. Please nakuomba usiniulize maswali yako ya ovyo ovyo. Sawa.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Jambo moja ambalo mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wamekuwa na maswali mengi kweli kweli ama maoni mengi kweli kweli kwamba ni amapiano gani kali ama amapiano gani kali ambayo imeenda viral kweli kweli kati ya Single Again ya Harmonize na Shu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nipe maoni yako ama uchambuzi wako Meneja Dingano. Amapiano gani imeenda mbali kati ya mapiano ya Harmonize na mapiano ya Diamond Platnumz, yani Shu na Single Again ya Harmonize? Karibu sana Meneja Dingano, utuweke wazi hili. Karibu.
Kwa hiyo hapa ni sasa umenyewekea andazi na pizza. Ni vitu viwili tofauti. Hata mafans wangu hapa nikijibu hili swali kama na yani kama nawakosea. Yaani wewe uchukue Shu na Single Again kweli? Hivi nakuja, subiri kwa subiri kwanza. Hivi kweli wewe unaniuliza swali kwamba Shu na Single Again apiano gani imeenda hewani? Kweli jamaa yangu unaniuliza swali?
Iliyoenda viral zaidi na iliyovunja rekodi.
Sasa hilo swali waulize mafans watakujibu kwenye comment. You know what I'm saying, my friend?
Mabishano yamekuwa ni mengi sana, ipi kali, ipi kali?
Shu ni nini?
Hizi zote ni ya mapiano hizi. Lakini kuna moja imeenda viral kuliko nyingine.
Shu piano la South Africa, Single Again sio piano la South Africa. You know what I'm saying, my friend? Ndio tofauti. Single Again sio piano la South. Single Again ni piano la kibongobongo. Amechanganya changanya mwamba. Amechukua ngoma zake za kwao, amechukua beat kidogo, amechukua muziki wa Bongo Flava, amechukua nini, amechanganya, ameweka kama Asake anachokifanyaga. Sawa. Sasa Shu ukisikiza tunajua kabisa South Africa. Sawa. Kwa hiyo acha kuniuliza maswali ya hovyo. Nimetoka kuelezea hapa Shu ni nyimbo aina gani, Single Again ni nyimbo aina gani. You know what I'm saying, my friend? Sawa. Shu ni sawa sawa na andazi. Sijui umeelewa sijui. Single Again ni pizza nazungumzia hapa. Umeelewa sijui? Yaani sasa sawa unyekee miogo hapa au sio bana na chips mayai. Wewe utakula nini? Mimi ile miogo mimi kwa chizi. Alafu nikienda mkoani ile nini? Nakula chips mayai niko mjini hapa. Single Again ndio nyimbo bora duniani sasa hivi. Sio Afrika. Single Again ni nyimbo bora duniani na bado inaendelea kufanya vizuri baada ya kutiwa Ruga mle ndani. Babu vipi? Si remixer. Sasa remix lazima iende viral. Kwani Lema Calm Down ilikuwaje? Si ilienda viral. Lakini baada ya kutoa ile mama ikaenda viral zaidi, ndio tunachozungumzia hapa. Single Again ni kitu tofauti ndugu yangu. Sawa. Kwanza unanitoa nguvu ninavyoongea. Unaniuliza maswali ya hovyo. Nimesha kujibu maswala ya Shu. Ni nyimbo ambayo ya kawaida mno.
Ya kawaida.
Vibaya mno. Uweze kuifanisha na Single Again hata siku moja.
Lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa kwenye Shu na kuendelea kufanya vizuri kwenye mataifa makubwa duniani.
Alimba Hani silishika namba moja.
Hani.
Kwani nyimbo mzuri? Hani.
Hani.
Nyimbo mzuri ile. Lakini mbona mshika namba moja tena? Tunazungumza uhalisia.
Uhalisia.
Sasa wewe unataka kuleta mambo yake ajabu ajabu.
Na ni uchambuzi ambao mashabiki wanatamani wasikie.
Nikwambia hivi, Shu sio nyimbo ya kuitukuza kama unavyoitaka. Single Again ndio nyimbo bora duniani na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu yenyewe inajiuza na unaona kabisa namba zake zikoje.
Hapa hatutukuzi nyimbo yoyote, ila tunafanya uchambuzi kulingana na maoni pamoja na maoni pamoja na
Swali lako Kama una swali lingine niulize. Nadhani mafansi wameshanielewa ninachokizungumza. Sawa. Andazi na pizza ni vitu viwili tofauti. Miogo na chips mayai ni vitu viwili tofauti kabisa. Nimekuambia hivi, Single Again ni namba nyingine na zinajionyesha zenyewe. Sasa wewe unataka kuforce hivyo vitu. Sawa.
Lakini Diamond alizungumza juzi kwamba ni vyema wachambuzi ushuzi Punguzeni midomo yenu mnapokuwa mnachambua ngoma zangu. Angalieni ngoma zangu mimi kama Simba Platinum zinavyokwenda mbali kweli kweli. Na we hapa unachambua ngoma hiyo ya Shu na Single Again ya Harmonize kwamba ni ngoma ipi ambayo imeenda viral kweli kweli.
Na yeye vile vile aache kuongea vitu vya ajabu kwenye simu, atoe ngoma mzuri ili aweze kupananisha na Single Again. Single Again huwezi kuifananisha na ngoma yote Afrika Mashariki. Hamna. Na hata Harmonize mwenyewe anakuambia haamini mpaka sasa hivi kitu ambacho nyimbo kinachokifanya. Kwa hiyo sio huyo unayemtaja hapa, sio nani, sio nani. Afrika Mashariki yote nyimbo ambayo itaishi muda mwingi sana, nyimbo ambayo itakuja kuleta vikombe vingi sana kwenye kabati la Harmonize ni Single Again. You know what I'm saying, my friend? Usiniulize tena maswali yako ajabu ajabu. Hiyo Shu kamfuate mtu mwingine umuulize. Umenyelewa sijui? Nyimbo bora duniani, nyimbo bora Afrika Mashariki, nyimbo ambayo hamna msanii yoyote. Hata Harmonize sidhani kama anaweza kavunja rekodi hilo nyimbo tena. Sidhani. Ni Single Again. Full stop. Please nakuomba usiniulize maswali yako ya ovyo ovyo. Sawa? Hayo maswali ya ovyo ovyo kwa waulize wengine Kariakoo kule. Sawa? Nadhani fans ameshanielewa hapa. Single Again ndio nyimbo bora. Single Again ndio nyimbo mzuri. Single Again ndio nyimbo ambayo unaweza ukasikiza hata na familia. Single Again imefika hadi nyumbani kwa Rick Ross. Sawa bana?
Umeniambia kwamba Single Again imevunja rekodi duniani mpaka kwa Rick Ross imefika.
Basi mpaka sasa hivi hamna nyimbo nyingine.
Sawa. Labda kwa mtazamo wako, wasanii wa kibongobongo ama wanamuziki hawa kutoka Tanzania wanaofanya ngoma za mapiano, je, watakuja kwenda mbali kama ulivyosema kwamba Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again amefika mbali?
Issue ni kwamba piano sio issue, ni kwamba subiri kwanza.
Je, wasanii, ngoja kwanza, wasanii wa sasa, wasanii wanaoachia ngoma za mapiano sasa hivi, ati
Waache. Waache wa muziki. Na waonye waache, sio muziki wao. Unawaharibia si vitu.
wasanii wa sasa hawa wanaimba mapiano,
Wewe umeshamwona Harmonize anaimba piano sasa hivi?
eh?
Umeshamwona Makonda anaimba piano?
Kwa hiyo Harmonize kaacha mapiano.
Ameshaachana nayo, ameshayatukuza tayari, tayari ameshaleta mjini hapa, ameshapita hivi akina Ticha Konde. Aimba mapiano sasa hivi amekuwa chizi. Kuna nyimbo ambazo sisi tunazihitaji mtaani. Si piano muziki wetu. Hizo piano ameimba mpaka sasa hivi vimempa nini? Mbona kuna nyimbo zimempa manufaa kibao? Piano zimempa nini? Piano kama burudani tu. Nyimbo tu imeisha.
Kwa hiyo mapiano hazijampa
Wanamuziki wa Bongo Flava waache na mapiano. Wanapata nini kuna mapiano?
wasanii hawa.
Khaligraph aliwachana.
Khaligraph.
Mnapenda kuimba muziki wa watu. Alafu mnasema nyinyi wasanii wazuri. Imbeni muziki wenu. Bora ndugu yangu Zuchu ani anasogea sogea hivyo hivyo ndio muziki wetu. Mbovu mzuri tutafanyaje sasa? Ndio ishakuwa ani.
Kwa hiyo Zuchu,
Nyimbo zenu sho sho sho. Sanda Kalawe, Amina. Si Harmonize wewe. Alafu mbona ni popovu jingi hapa naongea ongea vitu vya kijinga jinga, nyimbo ameswampo Konde Boy. Nyimbo amekopi kwa Single Boy. Kwa Makonde. Alafu tunapata shida hapa kwa kuamsha mashabiki wakati mashabiki wameshaelewa kwamba pale hamna kitu, ni utumbo tu. Sawa bana. Utumbo na liandizi huko. Tunakula steak huko babu.
kwa hiyo wasanii ambao sasa hivi wanapaparikia amapiano ni vyema waache mara moja ili wafanye mziki wao ambao huenda ukawapa manufaa.
Wanajishushia CV ya piano sio muziki wao. Aidha wachanganye. Chukua bongo flavor kidogo, chukua kipiano kidogo, au sio bana? Changanya. Kama Asake ambaye anafanya vizuri tu Nigeria, anachanganya muziki wa kwao, anachanganya lugha ya kwao, anachukua kidogo ki South Africa nini, maisha yanaendelea na muziki unapiga bayo na anapiga show Ulaya. Watu wanajaa kama kawaida.
Asake wa Nigeria.
Sasa wao wanapiga kina show, unaenda Rwanda wanachezea. Kama ngoma bora usingejaza watu pale.
Eh?
Eti show nyimbo bora Rwanda wamechezea. Uganda hapa tumepakana nao umechezea. Show iko wapi? Ilikuwa chumbani au? Sasa ilikuwa naimba pale pale. Wanacheza nani? Sio muziki wetu. Lakini kwa nini kuna nyimbo zetu hapa kiimba watu wanachukua? Sio bana. Sio muziki wetu sisi. Hata Harmonize cha kwanza anaimba tu kwenye stage, anajua kabisa atakuchangamsha watu. Lakini anajua kabisa huu muziki sio wa kwetu.
Ticha Konde. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ameachana kabisa na mambo ya mziki wa mapiano
Nimekuambia hivi, umeshaona naimba piano?
Konde Boy.
Iko na wanaume Marekani, kuna wanaume Nigeria. Basi tumeshawacha kibongo bongo muziki wao. Sasa wakituhitaji tunakuja kama hivyo. Hawaniwezi, sijui tena, sijui DX, tumetulia. Tunaenda muziki wapi? International. Tukiona kelele nyingi tunarudi bongo. Tunakunguta nyimbo zetu tatu nne, tunaacha hapa hali ya hewa chafu, tunaenda international. Ndio tulivyo sisi. Kwa hiyo acha kumfananisha Harmonize na wasanii wako Uchwala.
Kwa hiyo Harmonize hafananishwi na mwanamuziki yoyote Tanzania.
Wingu jeusi hilo. Hilo ni wingu jeusi. Allah kashampa kijiti, shika hii. Nenda kafanya maajabu duniani huko.
Kwa hiyo Harmonize hafananishwi.
Na sasa Harmonize kama Messi tu.
Eh?
Messi unamfananisha nani duniani?
Kwa hiyo Messi.
Kuna wachezaji kibao, sio wabaya, wazuri.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo
Lakini kile ni kipaji. Messi anafanya mazoezi. Messi analala kwenye juice, nyinyi mnafanya mazoezi, mpeleke uwanjani, anakula tatu hatiki anapita hivi. Nyinyi mmeshafanya mazoezi, jasho limewatoka hadi kwenye, lakini yeye anafanya fanya hivi. Anashinda ukifanya uwanjani tofauti na kocha alichomwambia. Ndio Harmonize huyo. Harmonize kile ni kipaji, amempa Allah.
Wala wasijidanganye, kile ni kipaji kampa Mungu. Atafanya anachokitaka yeye mpaka ataenda kaburini. Messi yule pale. Mmemfanisha na Ronaldo mpaka Ronaldo ameenda Uarabuni, Messi bado yuko duniani anafanya mazuri. Umri umeenda, lakini anachokifanya ni cha ajabu. Umeelewa? Ana mazoezi mengi, lakini ukimuingiza uwanjani watu tunachukua kombe tunaondoka. Sawa? Akina Xavi washafanya mazoezi sana hapa. Akina Iniesta. Messi afanyagi mazoezi mengi.
Kwa hiyo Harmonize
Kama Harmonize. Harmonize ni Messi na walimuita wenyewe. Ndevu salimuita. Alimpa namba ngapi? Namba 10. Alikuwa juu kama namba 10 ni ya Messi. Mbuzi yule. Umeelewa sijui? Sasa kibongo bongo kiAfrika Mashariki, msanii namba 1 Harmonize. Wataki wasitaki. Wakikataa walete hoja. Wewe msanii namba 1 kipi umekifanya mwaka huu? Una nyimbo gani wewe? Una nyimbo gani mpaka rais unamchezesha? Umepiga show gani ya kimataifa? Harmonize mwaka huu akisema bana mimi nimepiga show za kimataifa kubwa, tunasema kweli au uongo?
Kama unajiuma uma hivi.
Eh? Jua kidogo. Yaani Harmonize akisema bana mimi ndo msanii namba 1 ambaye nimepiga show za kimataifa Ulaya, wewe unakataa?
Eh?
Wewe unapinga?
Kwamba Harmonize ndo?
Yaani akisema bana mimi ndo msanii namba 1 toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 9 huu ndo nilienda kupiga show Ulaya nikaondoka na kijiji. Wewe utapinga?
Alienda Ulaya.
Na tumeona anachokifanya, kwani uongo?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kibongo
Live kabisa tunaona cameraman anachokifanya, tunaona Harmonize anachokifanya tunaona. Lakini kuna watu walikuwa wanakula vumbi huko.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kibongo bongo mwanamuziki ambaye ameenda Marekani ama mataifa ya nje kupiga show mwaka huu ni
Bongo bongo mwaka huu msanii aliweka alama nembo mzuri kwenye bendera yetu ni Harmonize Marekani na sehemu tofauti tofauti.
Hebu zungumza na mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanazidi kufananisha Single Again ya Harmonize na shoe ya
Sema utaila,
na shoe ya Diamond.
Naongea tena.
Zungumza nao pale.
Wewe ndo unanioja hapa.
Wako pale watazama.
Fans ananisikiliza tu, mimi naongea na wewe hapa. Wewe unanioja hapa. Fans ananiona mimi sasa hivi hapa. Fans ananiona baadaye utafanya mambo yako. Hivi babu. Narudia tena. Kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa 9 huu, msanii aliyofanya vizuri kuanzia kwenye kuimba, kuanzia kwenye show, kwenye hit, album bora ni Makonde, na anapinga?
Tangu mwaka umeanza
Januari mpaka hii 9 hii, mwezi wa 9, msanii mwenye albamu bora ni Makonde na imetweet na wametweet wenyewe huko, sio Makonde, wacha Konde Gang. Sawa? Msanii mwenye hit kali ni Makonde. Msanii aliyepiga show za kimataifa mzuri, hata P Diddy akaangalia, ni Harmonize. Sawa? Msanii anayejibrand vizuri kuanzia mavazi mpaka harakati zake za maisha ni Harmonize. Msanii ambaye anakaa na marais kama anakaa na mtu wa karibu tu au kama friend, Harmonize. Nani anapinga? Wewe unapinga PTV? Kuanzia Mungu John Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Kama mwanawe John alivyoondoka, mama kazi iendelee, na kazi kweli inaendelea, yuko naye vile vile. Huyo ndo msanii bana. Wewe msanii muda wote unagomba gombana mapenzi tu, kwa watu waache bana kidogo bana. Wenzako sisi tunagombania, yaani wenzako sisi tunamgombania mama. Twende tukapata maokoto huko mbele mbele kwenye zara zake, wewe uko ndani mnapigana.
Sawa.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?